Tunatarajia kuwa na kongamano kubwa la kimataifa la maji. Kongamano hili linategemewa kuwepo kesho tarehe 4 na itakuwa kwa siku mbili, tarehe 4 na tarehe 5. Mgeni rasmi wa kongamano hilo anategemewa kuwa Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi ambaye ni naibu waziri wa maji. Kongamano hili litafanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere hapa Dar es Salaam, hapa ambapo tupo hivi leo. Kwa hivyo ni sehemu ya kuhabarishana lakini pia kualika. Kauli mbiu ya kongamano hili ni usimamizi wa rasilimali za maji kwa huduma endelevu za usambazaji wa maji na usafi wa mazingira. Hivyo kongamano letu tumelipanga katika sehemu tatu katika mijadala ambayo tutaendelea nao kwa siku mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa ni management ya rasilimali za maji, yani water resources management, na sehemu ya pili itakuwa huduma za usambazaji wa maji, yani water supply and sanitation services. Na kategori ya tatu ambayo tunategemea pia itakuwepo itakuwa ni management ya mbinu na teknolojia za ambazo zinatumika au zitatumika kwenye swala zima la usambazaji wa maji au huduma za maji. Wadau wa sekta ambao wanategemewa kuwepo ni takribani watu 400 watakuwepo katika hizo siku mbili hapa. Na katika wadau hao tunategemea ushiriki kutoka nchi mbalimbali. Mpaka sasa nchi za Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Afrika Kusini, Uganda na wenyeji Tanzania wametengeneza mazingira ambayo yanaonyesha watakuwepo, yani wameconfirm kuwepo. Lakini hata hivyo jambo moja zuri sana ni kwamba zaidi ya mawasilisho 60 yatakuwepo katika hizo siku mbili, yatajadiliwa. Na nikisema mawasilisho nina maana kwamba kutakuwa na mijadala ya matokeo ya tafiti ambazo zimefanyika zinazofika takriban 60. Kwa hiyo si kazi ndogo ambayo itafanyika. Pia katika kongamano hili taasisi za serikali na zile za binafsi zitakuwa na maonyesho, exhibition tumezoea kuita hivyo. Maonyesho haya yatakuwa wataonyesha teknolojia zinazotumika na ambazo wanazileta mezani huenda kwa matumizi ya siku za karibuni, bidhaa na vifaa kwa ajili ya huduma endelevu za maji na usafi wa mazingira. Kwa hivyo ni kongamano muhimu ambalo linaleta wadau kwa pamoja, na tunategemea kufuatia tukio hilo adhimu muhimu la kisekta, Chuo cha Maji tunasema karibu kwa kila mtu ambaye anaweza kufuatilia kongamano hili kwa kupitia vyombo vya habari na waandishi wa habari kama nyinyi, lakini pia mawasilisho yote yatakutwa au yatakuwepo kwenye tovuti ya Chuo cha Maji ambayo ni www.waterinstitute.ac.tz. Kwa hiyo tunaweza kufuatilia kwa karibu tukaweza kujua nini ambacho kinaendelea na nini kimeimage. Labda niseme tu jambo moja kubwa ni kwamba kongamano hili Chuo cha Maji liorganize kwa mara ya kwanza, lakini ni jambo ambalo tunapaswa kulifanya na liko kwenye mambo ambayo tumetakiwa taasisi au Chuo cha Maji kuyafanya, na tunategemea litakuwa ni kongamano ambalo kila mwaka litakuwepo. Mwaka huu, na hili ni la kimataifa, mwaka huu tumelifanya, tutaendelea kuliboresha zaidi kwa miaka inayokuja ili walaji au Watanzania, dunia kwa pamoja waweze kupata vitu ambavyo ni current, tuwe na uelewa pia wa pamoja wa issue za kisekta, mambo ya maji, na kupunguza yale maswali ambayo yana uncertainty ambayo watu pia wanakosa majibu kwa haraka. Lakini pia Tanzania ni nchi ambapo haiwezi kukaa kisiwani. Tunahitaji nchi zingine za pembezoni mwa dunia au kila mahali duniani twende pamoja kwenye swala zima la maji. Na swala la maji ni swala mtambuka kwa sababu maji hayana mbadala. Lakini kuna malengo ambayo pia tunatakiwa kama nchi tufikie. Nakumbuka ilani ya Chama cha Mapinduzi inayozungumzia maji vijijini ifikapo 2025 yawe 85% coverage na maji mijini iwe 90%. Lakini kuna malengo tunaoita ambayo ni maarufu tunaita SDG.
Ifikapo 2030 nchi ya Tanzania imejipanga kufikia lengo la juu zaidi la huduma hii ya maji. Sasa ili tufikie hapo ni lazima tufanye kazi kwa pamoja. Tufanye kazi kila mmoja na mchango wake. Kwa hiyo hapa tunakutanisha wataalamu tofauti tofauti, mabingwa nguli wa kutengeneza vifaa, lakini wenye teknolojia tofauti tofauti. Hawa kwa pamoja tukienda pia na wananchi wetu kwa kusikia na kuona umuhimu wa swala zima la maji, ikiwepo swala la udhibiti na ulindaji wa vyanzo vya maji, kulipa umuhimu swala la maji, kuangalia jinsi gani kupunguza mivujo na hasara, au jinsi gani ambavyo wao wanaweza wakafanya maji yakatengeneza uchumi ndani kwenye familia zao, lakini pia ikawafanya wakatengeneza biashara za kujikimu na mapato makubwa kutokana na maji. Sasa haya yote ni mambo ambayo baadhi yao mengi yatajadiliwa kwa mwaka huu kwa kina, na wananchi watapata nafasi ya kuwasikiliza.